Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema ya kujifunza, na leo tuna topic inasema, unapoanza kuona ndoto hizi basi jua umeanza kutoka kwenye sehemu ya Mungu na kuelekea upande wa shetani. Unapoona ndoto hizi zinaanza kutokea, unaanza kuiacha njia ya Mungu. Sasa rafiki yangu, unaenda kwa shetani. Kumbuka, njia ya ndoto ni mlango ambao Mungu hutumia mkubwa sana wa kuongea na wanadamu. Na mwanadamu ambaye anapuuza ndoto au mwanadamu ambaye ndoto zake hazipo clear, mwanadamu huyo ana possibility ya kutumiwa na shetani kwenye ulimwengu wa roho na kupoteza mwelekeo. Ninachohitaji ni wewe kusimama katika misingi ambayo Mungu anaweza kugusa maisha yako na kukusaidia. Ndoto hizi unapoanza kuziota, kuwa makini. Ayubu 32 mstari ule wa 14 mpaka 16, maandiko yameweka wazi kabisa. Yanasema hivi kwamba Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza, hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali, katika ndoto na katika maono. Na tukiangalia asilimia karibu 99 watu wengi wanaota hata kama wakumbuki. Ni wachache tu wanaoangalia maono au wanaoona maono, na ni wachache wanaosikiliza sauti ya Mungu. Lakini asilimia kubwa ya watu wengi wanaota. Hata kama hujui umeota nini, lakini jua huo ni ujumbe wa Mungu juu ya maisha yako. Ndio maana unatakiwa upate tafsiri ya ndoto yako. Usije ukakubali kuishi maisha unaona ndoto unaipuuza, kwa sababu wengi kupitia kupuuza ndoto majanga yalikuja kuwakuta. Kuna watu waliweza kuona wanaibiwa vyombo, waliweza kuona wengine wanaibiwa simu au wanapiga simu na waume zao au na wake zao zinakuwa hawasikilizani, lakini wakapuuza, lakini kumbe ilikuwa ni jambo la kutaka kuharibu ndoa yao. Au wanashangaa kitandani kuna watu wapo wengine wa tofauti, walipopuuza jambo likaja likatokea, changamoto ikatokea kwenye ndoa na vita ikaja na matokeo yakawa ni mabaya. Lakini kabla ya kufika kwenye matokeo mabaya kwenye maisha yako, unapoona ndoto hizi, chukua hatua mapema, kwa sababu ni Mungu anataka akusaidie. Ndoto ya kwanza, zinaa. Ukiona unafanya zinaa, basi jua umeanza kuingia upande wa shetani, na maana shetani amepata mlango kwenye maisha yako. Zinaa ni kupoteza hatima, nyota, mwelekeo, lakini pia kuchukuliwa utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Ndio maana Adam na Hawa walipoteza utukufu wa Mungu, lakini pia tunaona Daudi baada ya kuzini na mke wa Uria, Bathsheba, anakuja kupoteza utukufu wa Mungu. Lakini pia tunamuona Suleiman baada ya kuoa wanawake wengi na kuzini sana, alikuja kupoteza utukufu wa Mungu. Lakini yupo Samson ambaye alipoteza kusudi la Mungu pia kwa sababu ya mapenzi. Lakini tunamuona mtu ambaye alikuwa makini akaweza kukwepa hilo, alikuja kufanikiwa sana. Tunamuona Yusufu. Cha pili, uchi na uko peku kila wakati, basi jua ni adui ameshafanikiwa kuchukua ulinzi wa maisha yako. Tatu, mavi na matope kila wakati, jua moja kwa moja unaishi maisha machafu na yasiyompendeza Mungu. Lakini nne, unaposhangaa unang'atwa na mnyama, mbwa au ndege au kiumbe chochote, au mtu yeyote anabahatika kukung'ata, kukudhuru, kukukata, kukuumiza, jua level yako ya kiroho ina maana imeshuka, ni adui amepata nguvu ya kudhuru maisha yako. Lakini tano, unashangaa umekufa au umepatwa na ajali, basi jua ni adui amefanikiwa kudhuru maisha yako. Ina maana so muda mrefu jambo baya linaweza kutokea. Unachohitaji ni kuzidi kukaa na Mungu. Kumbuka, mtu yeyote ambaye anamwamini Kristo sana na kutembea katika njia yake, hata kama apitie jaribu, asiogope, hatokufa wala hatoweza kuja kuharibiwa. Lakini mtu yeyote ambaye yuko nje ya Kristo, ina maana huyo ni chakula cha shetani muda wote. Kumbuka Yohana 10:10 inasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu Kristo alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Lakini sita, unashangaa umezama majini au shimoni. Maandiko yanasemaje? Ukisoma Kitabu kile cha Isaya 43 maandiko yameweka wazi kwamba nijapopita katika maji mengi hayatonigarikisha, nijapopita katika moto sitoteketea, nijapopita katika mito sitoangamia. Kwa hiyo inaonyesha mto, maji ni sehemu ambapo mwanadamu au wanadamu wengi wanaumizwa, wanateswa, wanaharibiwa na kuangamizwa. Lakini ndoto ya sita, unashangaa mlango wako unajaribu kufunga, unakataa, na unashangaa labda mtu mbaya au mnyama hatari anaingia kukushambulia. Jua maisha yako ya ulinzi wa kiroho hauko vizuri. Tunaweza tuwe na ulinzi wa mwili, tumejenga nyumba imara, mafensi makubwa, lakini ulimwengu wako wa roho usipoongozwa kwa maombi, usipoongozwa kwa utakatifu, usipoongozwa kwa kusoma neno, usipoongozwa kwa kuishi maisha ya ujasiri na kutoogopa, basi hapa duniani utakuwa ni mtu wa kawaida. Lakini mwisho kabisa unashangaa nyumba yako ya biashara inaungua moto, au mganga anaiba kitu chako, au jirani au mtu yeyote anaiba kitu chako na anakichukua kabisa. Basi jua ni adui amefanikiwa kufanya jambo kwenye maisha yako. Ina maana kupoteza uchumi, kupoteza baraka, au zile baraka zako kuteketea. Huenda ni mfumo wako wa biashara, utapata wafanyakazi watakuibia, wataondoka, au wewe mwenyewe kwa sababu ya kukosa mahesabu mazuri utaibiwa, au kila utakachokifanya hakitozaa matunda, au itakuwepo njia ya siri inayoiba uchumi wako, au kuna watu wapo kwenye maisha yako ambao wamelenga kuteketeza uchumi wako, ambao wanakuja kama moto. Unaweza kuwaona muda mwingine wamekuja kama watu wazuri wangekusaidia, lakini unageuka ni moto wa uharibifu. Moto unaweza kuwa na sifa mbili ya uzuri, kwamba moto unaweza kusaidia kukuupa joto, au moto pia unaweza kukusaidia kupika chakula, lakini pia moto ni hatari ambao unaweza kukuunguza. Kwa hiyo unaweza moto waone wale watu waje kwako ni kama wazuri, lakini baadaye waje waangushe maisha yako. Kwa hiyo chunguza, angalia, chukua na tafakari. Wewe una level gani ya kiroho? Una uhusiano gani na Yesu Kristo? Unamwamini kwa asilimia ngapi? Na umelishikaje neno lake? Na unaomba kwa namna gani? Na unaishi maisha ya furaha kwa namna gani? Na unaishi maisha ya msamaha na kusamehe wengine kwa namna gani? Unaishi maisha matakatifu kwa asilimia ngapi? Na unaishi kwa uhakika wa kiroho kwa asilimia ngapi? Maana mwanadamu wengi leo hawana nguvu kubwa ya kiroho kwa sababu hawajui namna ya kuendana na Mungu na mapenzi yake. Rudi kwenye misingi, amua kubadilika, hakika utaona wema wa Bwana kwenye maisha yako. Nawapenda in Jesus name. Shalom.